Gombolo, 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 gombolo. Chanjo ya pili, gombolo in the house. Niwanyang'anya maji masaa mengi, masaa kama 4 5 hivi, nikawaachia chakula. Wewe chakula bila maji huwa hakiendagi sana. Kwa hiyo nikawa busy busy busy, lakini sasa time has come. Sasa wanapata gombolo, na hili jiko leo nalitoa kwa sababu sasa hivi hali ya hewa imetulia, hakuna baridi. Siku mbili tatu sasa hivi hakuna baridi, hakuna nini, so hali ya hewa imetulia. Kwa hiyo nitatoa hili jiko ili kuwapatia nafasi. Leo ni chanjo ya pili. Kumbuka ya kwanza ilikuwa Newcastle, ya pili gombolo, ya tatu tutarudia Newcastle, ya nne tutarudia gombolo. Tunavyowapatia hawa na wale vifaranga wa kule pia wanapata, wale bata na kuku wa kienyeji nao pia wanapata. So mwendo mdundo. Leo chanjo ya pili, twende pamoja. Ndio wamemaliza wiki 2 sasa, wanaenda wiki ya tatu. Kumbuka mwezi mzima huu watakula starter, ingawa mfuko mgumu, lakini tutapambana tu. Mwezi mzima huu watakula starter, alafu mwezi wa pili wote watakula grower, then watatu ndio tutaanza kuwachanganyia pumba. Kama unataka sasa wasipate na magonjwa ovyo ovyo, basi unatakiwa uwalishe chakula cha kiwandani at least kwa muda mrefu kidogo. Usiwawaishe sana pumba. Ukiwawaisha sana pumba, kujiandae pia kwa stress, kwa sababu mashambulizi nayo yatakuwa mengi. Unajua hizi pumba zinakuwa zina contamination, zinakuwa contaminated from the machine kule, yani mahindi yenyewe yanavyohifadhiwa, lakini pumba zile, mambo ni mengi. Bila kusahau zile pumba pia unapochanganya lazima uzitibu. Kuna dawa ambazo huwa tunatumia kutibu pumba kabla hujaanza kuwapatia kuku ili wasiweze kupata maradhi ovyo ovyo. Sasa imagine unawapa tu chakula cha kiwandani wiki 2, alafu wiki ya tatu unaanza kuwapa pumba. Hebu fikiria magonjwa wanayokimbizana nayo haya yanakuwa ni mengi sana. Unaona mimi mpaka saa hizi sijapata stress yani. Tangu nilivyowapatia Trima Farm ile na mimi mtoto wiki ya kwanza. Kiukweli mpaka saa hizi hawana dawa wanaokunywa. Hii wiki yote hamna dawa waliokuwa wanakunywa. Lakini nafikiri from Monday kuna dawa nitarudisha tena Trima Farm na Amin Toto. Hii itakuwa ni wiki ya tatu sasa. Tunaanza kesho wiki ya tatu. Kwa hiyo nitarudishia Trima Farm na Amin Toto. Lakini hii wiki iliyopita ambayo imetimiza siku ya 14 leo, hakuna dawa ambayo nilikuwa nawapatia. Labda tu vitamini mara chache, lakini antibiotic hakuna dawa nilikuwa nawapatia. Na wako vizuri. Hakuna mafua, hakuna nini. Chumba chao kikavu kabisa. Nafikiri unaweza ukakiona. Kwa mazingira kama haya kupata maradhi kuku sio rahisi. Madirisha makubwa kama unavyoona, uwazi wa kutosha, lakini na mara nyingi kama niko around, mlango huu pia nao huwa nauachaga wazi. Unanielewa eh? Kwa hiyo mlango nao nikiuacha wazi hivi, hewa inakuwa ya kutosha kama mazingira hayana mushkeli wa baridi, mazingira yanakuwa salama kabisa na wana enjoy. Kwa mfano saa hizi jioni, leo nimewapa jioni chanjo kwa sababu pia nilisahau kama leo ni chanjo. Nimepumzika muda mrefu masika, kwa hiyo nasahau sahau sana. Kwa hiyo saa hizi sitafunga huu mlango, labda mpaka around saa 2 hivi ndio naweza nikaufunga huu mlango, kwa sababu hakuna baridi, hakuna nini. Kwa hiyo unakuta chumba kinakuwa kina hewa nzuri ya kutosha. Unanielewa eh? Chumba kinakuwa kina hewa nzuri sana ya kutosha. Kwa hiyo kuku au kifaranga kupata maradhi ya ovyo ovyo sio rahisi. Kwa hiyo mazingira asilimia. Kwa hiyo watu waelewe kwamba pamoja na dawa, pamoja na antibiotic ambazo tunawapa, vitamini na huduma zote za dawa ambazo kuku au vifaranga tunawapatia, kuna asilimia za wewe mwenyewe kuplay part kuhakikisha huyo kuku anakuwa salama. Unaweza ukawapa dawa kama ambao tunaambizana kila siku hapa, lakini wewe mwenyewe ni mchafu. Vyombo vya maji vinakuwa vichafu, vyombo vya chakula vinakuwa vichafu, mazingira wanayoishi ni machafu, unyevu, ubichi kila kona. Usitegemee kwamba dawa zitakusaidia. Dawa haziwi jibu lako, dawa haziwezi kuwa jibu lako. Kwa hiyo ni lazima wewe mwenyewe pia uplay part kuhakikisha unawatetea kuku wako na wewe unakuwa sio sababu ya wao kushambuliwa. Nafikiri tunaelewana vizuri. You have to play your part. Make sure everything is in its place.
In its place. So kwamba usiwe wewe chanzo cha wao kupata magonjwa. Then wape dawa zinazotakiwa kuwapatia, wape maji safi, mazingira yawe safi, joto kama kunahitajika. Hautasikia nimonia imepiga kuku wako, hautasikia maradhi ovyo ovyo kwenye kuku wako. Mimi hapa mpaka mwezi utakatika hapa. Hamna kitu kama hicho. No stress. Stress nitakayopata hapa ni ya chakula tu. Ya, chakula tu. Lakini mazingira mengine sijui nini, hapana. Nisha control zamani sana. Mara nyingi huwa nasema zero death inawezekana. Kwa hiyo ni wewe tu kuplay part yako. Tunaelewana wapendwa? Mi nawapenda sana. Mungu awabariki sana na kuweni na siku njema, kuweni na jioni njema, kuweni na kila kitu chema, mfanikiwe kama roho zenu.